Mtazamaji, kutoka katika majengo ya bunge la Seneti turudi katika mahakama, makingo za mahakama, na hatimaye mlanguzi wa pembe za ndovu nchini Feisal Mohammed Ali amehukumiwa kifungo cha miaka 20 na faini ya shilingi milioni 20 baada ya kupatikana na hatia ya kumiliki pembe hizo zenye kima cha shilingi milioni 44. Wengine wanne ambao walikuwa wameshtakiwa pamoja na yeye waliachiliwa kwa kukosekana ushahidi wa kutosha ili kuwahukumu. Mwanahabari Francis Ontomwa na taarifa zaidi.
The accused person is sentenced to 20 years imprisonment. In addition, he shall pay a fine of 20 million. He has a right of appeal.
Hatimaye siku ya hukumu ikawadia kwa mojawapo ya kesi kubwa zaidi inayohusiana na ulanguzi wa pembe za ndovu nchini. Macho yote yakiwa yameelekezwa kwa hakimu Diana Mochache kutoa uamuzi uliokuwa ukingojwa kwa hamu. Hukumu hii ikifanyika nje ya makao ya KWS eneo la Bamburi.
In order to bring to an end the mass massacre of elephants, the courts must keep away those who encourage this heinous crime by encouraging the trade.
Hukumu ya Mochache sasa inampeleka gerezani Feisal ambaye alishtakiwa kwa kumiliki pembe za ndovu zenye kima cha shilingi milioni 44. Pembe hizo zikipatikana eneo la Chuda Juni mwaka 2014.
The judgment clearly is not supported by the evidence, and therefore straight away we are filing an appeal.
Ilikuwa ni afueni kubwa kwa washukiwa wengine wanne walioachiliwa kwa kile mahakama ilichotaja kama kukosekana kwa ushahidi mahususi kuwahusisha na pembe hizo. Wanne hao ni Abdullah Halim Sadik, Galib Sadik, Pravaz Nur Mohamed na Abdul Majid Ibrahim.
Wallahi, I'm very, very happy. It was a burden I've been carrying for the last 2.5 years, and now I feel very light.
Tunashukuru Mungu, Mungu ni mkubwa.
We are pleasantly shocked that out of the 6 accused persons, we only managed to secure conviction against one.
It gives a message. If you participate in wildlife crime, we shall get you and shall jail you.
Upande wa mashtaka hata hivyo umeahidi kukata rufaa baada ya wanne hao kuachiliwa, huku mawakili wa Feisal vilevile waking'ang'ania barabara hiyo hiyo. Wakereketo wa kupambana na uwindaji haramu wametaja hukumu hiyo kama ushindi mkubwa. Francis Ontomwa, KTN News.